Tunakataa dhana potofu kwamba mamlaka huzaliwa kwa hofu. Mamlaka ya kweli hutoka kwa wananchi kwa ridhaa yao, si kutoka kwenye mtutu wa bunduki wala mihuri ya taasisi zilizotekwa na kupotoshwa. Watanzania wenzangu, Chadema tunadai katiba mpya ya wananchi, katiba itakayorudisha heshima ya kura, kusimika uwajibikaji na kufungua njia za haki kwa wote. Tunadai tume huru ya uchaguzi ili sauti ya wananchi isizimwe, ili uamuzi wa wengi usipinduliwe na wachache. Haya si matamanio ya kisiasa, ni haki za msingi zinazostahili kutekelezwa sasa bila kuchelewa. Na tunadai uchumi unaomjali mwananchi wa kawaida, uchumi unaopima mafanikio kwa chakula mezani, ajira zenye staha na huduma bora, si kwa takwimu zinazoishi maisha ya watu. Kama alivyosema Jean Jacques Rousseau, mtu huzaliwa huru, lakini kila mahali yuko katika minyororo. Minyororo hii ikivunjwa, Tanzania mpya itawezekana. Tanzania ya utu, haki, ujasiri na ujasiri wa mabadiliko. Nane, hiki kinachoitwa maridhiano ya kitaifa, ukweli, haki na uwajibikaji. Watanzania wenzangu, ni ubatili na dharau kubwa kwa Watanzania kuyaita maridhiano sasa, katika mazingira ambapo serikali iliamua kwa makusudi kuwapuuza wananchi, vyama vya siasa, viongozi wa dini na wadau wa demokrasia juu ya hitaji ya nchi kuhusu mabadiliko, yani reforms ya mifumo ya uchaguzi. Ni wazi kabisa hakuna maridhiano bila haki na hakuna haki bila uwajibikaji. Maridhiano yanapogeuzwa kuwa wito wa kusema songa mbele badala ya kuamua kwa makusudi kuwapuuza wananchi juu ya madai ya msingi waliyoyatoa na tahadhari walizozitoa awali, na matokeo yake serikali na vyombo vyake vya dola vikaunajisi uchaguzi na kujitangazia matokeo batili kwa makusudi, kufanya uhalifu wa kisiasa uliopelekea mauaji ya raia na uharibifu wa mali. Wito huo wa maridhiano ni wa kupumbaza na hauna ukweli nyuma yake. Maridhiano bila kukiri makosa na kuwajibisha waliotenda makosa, hapo maridhiano hugeuka kuwa aina ya ukandamizaji wa kumbukumbu wa mambo yaliyotokea. Watu wameuawa kwa maelfu, watu wamekuwa vilema, wamesingiziwa kesi za uongo za uhaini. Taifa linaomboleza kwa machozi ambayo mpaka leo hayajakoma. Kama chama tulishauri kuwa ni vyema familia za wote waliouawa na kupata vilema zipewe fidia kama sehemu ya kuonesha kujali utu wa mtu, lakini watawala dhalimu wamepuuzia. Halafu leo unaita maridhiano. Tunafahamu haki si kulipiza kisasi. Haki ni kurejesha utu wa waathirika na imani ya wananchi katika taasisi za dola. Bila uwajibikaji wa waliohusika, iwe ni kupitia vyombo vya haki, na tutaendelea kuwapa faraja na matumaini kuwa iko siku, siku itafika, hakika kila uovu, ukatili na hila itawajibishwa na haki kwa haki, na taifa litafikia kilele cha furaha na maendeleo ambayo tunayasubiri kwa muda mrefu sana. Chadema chama chenu hakitakuwa tayari kwa maridhiano yenye kupumbaza, kuhadaa, yenye ulaghai na yenye kuondoa taifa kwenye ukweli na haki.